Vipi wewe maji mbona?
Vipi?
Mbona tusua tena maji, mbona umejifungia tena hapa?
Haujui?
Mimi nahitaji maji.
Maji?
Eh.
Unalipa?
Nalipa kwamba silipii chumba au?
Kwani unapotoa kodi unatoa kodi ya maji, unatoa kodi ya chumba?
Natoa kodi ya chumba na ya maji na umeme pia.
Eh, nikwambie. Unapolipa kodi yako 15,000 kwa mwezi, sio kwamba unalipia na maji. Yaani mimi kwenye 15,000 yako nikutolee na kukulipia maji. Hapa kwenye maji unalipa dumu moja shilingi 500.
Sasa nikwambie babu we. Maji silipi na utanipa maji. Ninachotaka ni maji. Mimi nakuomba ufungue maji. Ninachotaka ni maji.
Mtoto wa kike, kama wewe ndo mwenye nyumba, fungua.
Eh.
Ila kama wewe ni mpangaji kwenye nyumba yangu, maji upati.
Unanipa maji au unipi maji?
Tingua kauli zako wewe mtoto.
Sitembui na kauli na utanipa maji.
Mimi nitoe maji?
Eh.
Unanidhalilisha mzee?
Nikudhalilishe kivipi?
Umenitakia nini?
Maji.
Eh. Mbavu mkubwa. Toka.
Stop.
Sasa nenda kawaambie hata wapangaji wenzako wale ndani kule kama baba mwenye nyumba amesema maji mtalipia, umeme mtalipia, hata na kwenda msalani mtalipia.
Nani alipia chooni?
Kwa sababu mimi hamwezi mkajaza choo afu mwisho wa siku mimi nitafute gari tena kuja we, hizo hela mimi natoa.
Nani aende kulipia chooni?
Nakwambia kila kitu mtalipia na mkienda chooni mtanikuta mlangoni pale nimekaa.
Labda wengine ndio walipia lakini sio mimi.
Nenda kawaambie maji watalipia. Kama una shilingi 500 dumu moja na kuuzia. Kama hauna 500 kalale.
Sasa mzee umechanganyikiwa, ngoja niende sije nikakutia hapo wewe.
Utajua.
Hauko vizuri.
Mtalipia maji mwaka huu.
Unaingia kuchanganyikiwa.
Hapa.
Ngoja niende sije nikakutia.
Yaani nyie hamwezi mkanivuruga akili kila saa mara maji. Hapa mtalipia. Mkiona mmeshindwa muhame. Mtahama huu.
Kachote. Kisha twende. Oh, baba, habari za asubuhi. Bwana kimya.
Salama.
Kwema?
Kwema.
Unaendeleaje?
Kwani unaonaje?
Ah, naona umevuta kamba kama vile umeshikilia mbuzi hapo.
Eh.
Sijui yuko malishoni ni nini.
Eh.
Niambie mzee.
Hapo 500 500 1000.
500 ya nini? Unasemaje mzee?
500 500 hapo.
Unachokisema unakijua au ndio hivyo?
Eh, kwa sasa hivi mimi nishakuwa kichaa eh?
Itakuwa kuna kitu kinakupitia mzee.
Ah. Bila 500 amchote hapa.
Vipi, unanijua vizuri mimi?
Wewe nani?
Usimshike mke wangu. Unajua maana ya mke wangu? Hizo acha, hizo acha.
Sasa wewe Mimi ndo mwenye nyumba.
Huyu mke wa nani? Huyu mke wa nani huyu?
Mimi ndo Ngoja.
Haya, subiri.
Baba wewe.
Usimguse mke wangu. Kama unataka amani, ukimgusa mke wangu inaishia hapo. Usimguse mke wangu.
Yaani kakaza.
Usimguse. We baba we. Ndio utauona moto wangu mzee.
Aha.
Unajua maana ya mke wangu?
Funga maji.
Utaishia jela mzee.
Utauponza.
Ukimgusa na kuua mzee.
Utauponza. Nakwambiaje utauponza?
Mimi unanijua vizuri.
Funga maji hapo.
Unanijua vizuri.
Aha. Kwa hiyo unatumia nguvu?
Mimi nguvu ninayo mzee.
Unatumia nguvu? Nakupeleka polisi. Nitawaonesha.
Choteni maji.
Mtauponza.
Maana yake nini, unamaanisha nini?
Mtauponza.
Unajua huyu
Nasemaje? Si umetumia nguvu? Mtauponza.
Wewe unachokitaka ni nini?
Hebu achana naye, maji tushachota.
Haya, twende.
Mtauponza.
Maji tushachota.
Sasa ile nyumba naona wapangaji wangu wameanza kunimudu. Yaani mimi nimeweka sheria, mtu hataki kuchota maji mpaka alipe. Kuna mpangaji mmoja amenipiga pale.
Piga.
Sasa nataka nikwambie, pale unaenda unajifanya wewe ndo mganga.
Na usije ukasomwa na watu kama nimekupeleka wewe ni mganga feki na kupeleka pale. Nadhani umenielewa. Kwa tukifika pale unatakiwa ufanye vitimbwi mpaka wote wakuogope.
Si unanielewa?
Nakuelewa. Ila umeigizia kama mganga bwana.
Mimi mganga.
Mganga wapi? Acha ushamba wewe.
Hii ni kazi ndani ya kazi.
Ninakulipa sasa. Uende ukanifanyie upumbavu. Tulia.
Koti lina hela hili.
Acha upumbavu, unanidharau au?
Hela unazo mzee.
Shingapi?
Hii 300 hii.
Imebaki shingapi?
Bado 400 hapa.
Piga kazi kwanza. Twende.
Si vitu vyangu.
Twende.
Ongoza sio wewe, unajua njia.
Kwa hiyo hapo umekuwa ukumbi wa starehe. Mmeshindwa kwenda kwenye kumbi za muziki, mnaamua ukumbi wa muziki mmehamisha nyumbani kwangu. Sasa leo mtanikoma. Nganga.
No.
Mbona mnanitolea macho hapa? Niliwaambia mtauponza. Kuna mwenzenu kawaponza, nimewaletea mganga hapa. Huyu mganga anakuja kuzindika nyumba. Si mnanielewa? Kwa hiyo zile tabia zenu za kuwa nawaambia hamtaki kunielewa, leo nimewaletea mganga. Mganga huyu anakuja kufanya vimbwanga mpaka matunguli yamejaa humu kwenye mkoba huu. Kwa hiyo baada ya nyinyi kukataa kukizi vigezo na masharti vya nyumba yangu, ikabidi niwaletee mganga. Ehe, kwa hiyo mnatakiwa muelewe, kuanzia leo hii nyumba itakaa chini ya mazindiko ya mganga.
Yaani tumeanza mambo ya uganga tena.
Mganga mwenyewe.
Hey.
Tumetoka kwenye maji unatuleta kwenye uganga. Aisee, leo tunalala nje. Hamna cha kulala chumbani.
Mungu wa.
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja wewe. Mbavu. Shenzi mkubwa. Wewe unajua tofali mimi nilisomba sombaje hapa na nyumba nimejenga jengaje? Mtajuta. Mganga, twende ndani. Okay, toa mguu wako hapo. Haya. Nimemleta mganga, nyumba tumezindika, kila kitu kimekaa vizuri. Yeyote atakayepinga amri yangu ndani ya nyumba hii atakufa kwa sababu tumeshaweka mazindiko ndani.
Kwa hiyo baba mwenye nyumba uko serious kabisa.
Tena serious kuliko serious wenyewe. Unamwona mganga eh? Mambo yote kwa pasha kibesa mwenye nyumba. Nimemleta mganga sasa. Wapumbavu wakubwa nyinyi.
Angalia na roho za watu.
Roho za watu eh. Roho ijua roho ya mtu.
Waganga sio watu wazuri jamani.
Ndio hivyo sasa, ndio hivyo. Matunguli aliyokuwa amejaa humu yameachwa ndani. Kila mtu kwenye chumba chake nimemwekea tunguli moja moja.
Yaani jirani zangu kweli mpo, yaani mmenyamaza kabisa, mtumetoa mganga ni mko kimya kabisa.
Nimesema kila mmoja umeweka tunguli. Mimi nataka kodi yangu.
Kodi gani?
Nataka kodi yangu.
Nasema hivi, ukitaka kuhama utakufa.
Niwekea tunguli kwenye nyumba.
Ukitaka kuhama utakufa kijana. Tunguli langu ni la mwaka mzima.
Hebu ngoja nipishe nikuonyeshe.
Mwenye nyumba, ila mimi nisamee, mimi sina ubaya na wewe kabisa.
Hivi unajua
Nisamee mimi tu, nisamee.
Hivi unajua mzee unaboa sana hapa mjini.
Naboa eh? Mganga. Uondoke.
Ulikuwa unatarajia huyu mganga uliomleta afanye fanyeje kwa mfano?
Ni kwamba hivi nyumba ya kwangu, mganga nimemleta mie, hela nimelipata kwangu, kwa hiyo hakuna mtu aliyenichangia chochote kwenye nyumba yangu. Usiniletee mambo yako ya ajabu ajabu. Kajenge ya kwako ukaweke masharti yako. Nimesema hivi, ndani ya nyumba yangu sitaki kuona mimi naweka sheria inavunjwa.
Mganga, tuondoke.
Usije ukafikiri si unatuchukulia sana.
Tumemaliza.
Ole wako.
Nimeshaweka tunguli kwenye vyumba vyote.
Vibweka vya
Ole wako.
Kwenye nyumba yangu hakuna mtu kuniletea masharti yake.
mzee na ubakaji wake, manyanyaso kila
Utakuja ulalemo mwenyewe. Mwenye nyumba, lakini tusamee, tutumie na
Na ukitaka kuhama utakufa.
siku na